Naitwa Mohamed Janabi, ni daktari wa moyo na mtendaji mkuu wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Leo hapa nafikiri mmeona mkusanyiko huu ni wa taasisi inayohusikana na kampeni ya kupinga uvutaji wa sigara ambayo mimi nilikaribishwa kama mmoja wa watoa mada. Uvutaji wa sigara ni pandemic kama ilivyo COVID, kwa sababu labda kwa taarifa zenu tu, uvutaji wa sigara, anayevuta na yule aliye karibu yake, kiujumla unaua watu karibu milioni 8 kwa mwaka. Sasa ukilinganisha na COVID ambayo mpaka sasa hivi karibu watu milioni 5 wamepoteza maisha, unaweza kuona sigara zina athari kubwa zaidi hata kuliko COVID. Sasa unapokuwa na haya magonjwa mawili yote ambayo yote yanaathiri njia ya moyo, kwa sababu uviko 19 kimsingi unaanza kuathiri njia ya kupumulia kabla haujaathiri viungo vingine, na sigara vile vile. Sasa tumesema hapa kwenye, ukitizama tafiti sasa hivi, magonjwa asilimia 25 ya magonjwa ya moyo yanasababishwa na uvutaji wa sigara, na asilimia 80 ya saratani za mapafu yanasababishwa na sigara. Kwa ni vitu ambavyo vinatakiwa kupigiwa kampeni kwa nguvu sana na ili kuweza kupunguza, kwa sababu sigara kama nilivyosema zinaathiri moyo, na vile vile tumepata wagonjwa au tunajua yameripotiwa magonjwa ya moyo yaliyohusikana na virusi vya uviko 19. Madhara ya sigara kwenye moyo kama nilivyosema awali, ukiwa na wagonjwa 100, wagonjwa 25 watakuja hapa kwa sababu ya matatizo ya moyo kutokana na sigara, kuvuta au kukaa na mtu ambaye anavuta sigara kwa karibu. Kwa kina mama wajawazito sina takwimu kamili sasa, lakini tunajua kwamba baadhi ya mimba zimetoka kwa sababu ya sigara. Watoto wanazaliwa na uzito mdogo kwa sababu ya sigara. Watoto wanazaliwa na ngozi ambayo sio nzuri sana kwa sababu ya sigara. Kwa hiyo ina madhara makubwa.